Hello, hello, hello. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina la Yesu Kristo. Wewe unayetufuatilia wakati kama huu. Next Level Mentality ndiyo familia tulionayo, lakini kipindi hewani ni uchambuzi wa maandiko. Bible Reading Program tunaendelea nayo, na tuliishia kwenye vitabu vingi, na leo tunamalizia Agano Jipya. Tunamalizia kitabu cha Ufunuo wa Yohana, na ndani ya nyumba tuko na hapendi nimuite, lakini sasa nitafanyaje sasa, ndio nishazoea Chief Apostle of the Apostolic Church.
Sawa.
Apostle Shemeji.
Yeah, nami nikubali ili upunguze kusisitiza.
Ya angalau sasa ukikataa itaendelea kuja. Anaitwa Apostle Shemeji na anapenda kumuita Chief Apostle. Chief Apostle sio la kwake.
Yeah.
Wanasemaga kuna machifu.
Yeah.
Machifu hapo, ila ni Apostle of God. And apostolos means
Mtu anayetumwa.
ni wa kutumwa tumwa tu.
Yeah, yani wala hamna issue kubwa sana.
Wewe ni mtumwa tu.
Yeah, ni mtumwa wa Bwana.
Mtumwa wa Bwana.
Na natii kwenye utumishi huu, hamna shida.
Hamna shida.
Kwani shilingi ngapi?
Karibu sana. Au Apostle, unasikilizaga nyimbo kwani?
Mimi eh? Nasikiza nyimbo sana.
Sawa.
Issue ni nyimbo gani?
Okay, sawa.
Yes.
Karibu sana Apostle.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Na sidhani kama kuna haja sana ya kujitambulisha sana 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 leo. Kama kuna mtu anatufuatilia kwa mara ya kwanza, basi a visit tu nani la videos ambazo zimeshakwisha kuwa uploaded kwenye yeah.
Yeah. Yeah. Ajue tu jina Shemeji ni jina langu, wala sijaoa mke wa kila mtu. Yaani sijaoa kwenye familia ya kila mtu, jina langu tu Shemeji.
Shemeji ambayo ulipewa tu na okay.
Nimepewa na mama yangu na nalipenda. Kwa hiyo ni Shemeji. Hata rais wa nchi yetu ananiita Shemeji.
Anakuita shemeji. Hello shemeji. Hivi zile message za Voda anakutumia je?
Yes. Kwa yeye ndugu Shemeji. Mke wangu ananiita mume wangu Shemeji. Kwa hiyo sawa. Na watoto wangu wanamuita baba yangu Shemeji.
Baba yako shemeji, ase.
Yeah. Kwa hiyo hakuna shida, hakuna shida. Kwa maisha mazuri tu.
Wow, safi kabisa. Safi kabisa.
No complications.
Na mimi nakuita Chief Apostle Shemeji.
Sawa kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru.
Leo kama nilivyosema tutakuwa na uchambuzi wa kitabu cha Ufunuo cha mwisho kabisa kwenye Agano Jipya.
Cha mwisho kabisa. Jipya. Yes.
Alafu baada ya hapo nadhani tutaendelea safari kwenye Agano la Kale sasa. Kumbuka mwaka 2022, 2023 focus yetu imekuwa ni kuanzia Agano Jipya, then baadaye tunakwenda Agano la Kale. Na Mungu aendelee kukubariki unavyoendelea kufuatilia na kujifunza kutoka kwake.
Yeah.
Apostle, tamka neno la baraka kabla hatujaingia kwenye session hii.
Yes, sir. Yeah. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa nafasi nzuri namna hii ya kujifunza.
Yes, Lord.
Tunaomba na kupokea kwamba hakutakuwa na changamoto yoyote kwenye kutoa neno lako hapa na kwenye kusikia. Tunaomba na kupokea kwamba maarifa ya utukufu wa Kristo yanakuwa wazi kabisa tunaponena, na kile ambacho kilitokea katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ambayo imekuwa halisi ndani yetu tulipoamini inadhihirishwa pia katika wakati huu kwa ajili ya kila anayesikiliza na kila anayetazama. Katika jina la Yesu tunao utulivu, tunao maelekezo na tuna nguvu za Mungu ambazo tunasaidia kufanya haya katika uaminifu wote. Amen.
Amen.
Yes.
Karibu sana Apostle.
Nashukuru sana.
Tunaanzia wapi? Tunaelekea kwa staili gani? Najua kama tukianza kupiga chapter to chapter kwenye Ufunuo tunaweza tukakaa hapa miezi mitatu.
Yeah. Kwanza yeah, tunaita chapter chapter. Yeah, changamoto ya Ufunuo ni kwamba ina mafigafiga mengi, ina mambo lukuki ambayo yako kuanzia sura za 13 pale. Kuna vitu vingi ambavyo ni symbolic. Kuelezea symbol moja inaweza ikachukua muda mrefu sana. Na kwa sababu tunafanya kipindi kimoja tu cha uchambuzi wa kama ambavyo tumefanya summary vile vingine, ni vizuri tukastick angalau eneo fulani ambalo nimeona anayefuatilia anaweza akapata hint hichi kitabu kinahusu nini. Kwa hiyo tutatoa introduction ya kitabu, alafu tutaangalia angalau zile barua saba. Zile barua saba tutazistudy kwa sababu zile barua saba kwanza zinabeba ujumbe ambao uko very direct.
Okay.
Though watu wengi hawapendagi kusettle pale, lakini pale ndo ujumbe ambao uko very direct. Yale mengine ni maono ambayo basically maono sio vitu ambavyo vinaweza kusumbua usikuelewa, kwa sababu Ukishafahamu huo ujumbe ulio kwenye hizo barua saba, inakusaidia kuelewa changamoto za hayo makanisa ambayo pengine yanaweza yakawepo katikati ya waamini leo.
Ujumbe, yes.
Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo angalau tunaweza tukajipa muda wa kuyachambua hayo kuliko kuchambua hivyo vitu vingine, mara 666, mara sijui malaika saba, baragumu saba, mapigo saba.
Leo, sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo we settle with that kwanza.
Okay.
Kama tupata nafasi tutakuwa na muda wa kuchambua Ufunuo kwa upana ambao haitakuwa ni summary kama ambao tumekuwa tukitoa kumsaidia mtazamaji aweze kufuatilia reading program.
Pana zaidi, yes.
Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kumpa highlight. Lakini atapata highlight what the book is all about. Kitabu kinahusu nini? Yeah, kwa hiyo tutaketi hapo na tutakuwa na muda mzuri wa kuyajadili haya na kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu anapata shule ya kumsaidia kuelewa ujumbe ulio kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Nadhani tuende sasa.
Yeah, ziko 22.
Sura ni ziko 22. I don't know how we are going to organize it.
Yeah, tutafika 22 kwa namna ya kipekee.
Mungu atusaidie. Hallelujah. Sawa, twende baba.
Kwa namna ya kipekee. Jambo la kwanza kabisa ambalo ni la msingi na sekondari ni kujua mwandishi wa hichi kitabu.
Naam. Sawa.
Mwandishi wa hichi kitabu anaitwa Yohana.
Sawa.
Inaaminika ya kwamba aliyeandika Ufunuo wa Yohana ni kati ya wale wanafunzi 12 wa Yesu ambao mmoja wao alikuwa anaitwa Yohana.
Yohana.
Yohana inaonekana alikuwa ni mwanafunzi wa mwisho aliyebaki kwa history, hiyo ni history, aliyebaki baada ya wale wengine kuuawa. Wengine walikufa kwa namna mbalimbali. Lakini yeye alitupwa, anaonekana aliteswa sana na akapelekwa kwenye kisiwa cha Patmo ambapo alifia kule. Okay, baada ya hapo ndo akaandika huu waraka au tukasema akaandika hiki kitabu lakini zikiwa ni nyaraka. Unaona kabisa ziko na nyaraka ziko huko ndani. Zikiwa na special message kwa ajili ya kila kanisa. Makanisa hayo saba ambayo yalikuwa katika ukanda mmoja wa Asia. Yes, kwa hiyo mwandishi amekuwa very smart. Ameweka introduction ya wote.
Okay.
So unajua tunasoma kwenye vile vitabu vingine kwa Paulo alikuwa ni kwa Waefeso, wa Filipi, wa Kolosai, kila kitabu kina introduction. Lakini hapa introduction imewekwa moja, alafu maonyo yakawa tofauti.
Okay.
Tuliona ya kwamba nyaraka zina mfumo huu.
Yes.
Zina utangulizi, alafu zina maelezo ya ukombozi wao, ninyi nani katika Kristo, umefufuliwa, umeketishwa, mmerehemiwa na vitu kama hivyo. Alafu anaweka ule utangulizi ambao ndo salamu, alafu anataja habari za ukombozi wao, imani yao, hakika wokovu, kuwakumbusha ni wakina nani.
Kuwakumbusha wao ni akina nani.
Alafu anaingia kwenye maonyo ambao ndo center ya barua pale. Baada ya maonyo ana salamu, alafu anafunga. Kama kuna watu wa kuwasalimia, alafu anafunga. Hivyo ndio hivyo kwenye nyaraka zingine zote.
Sawa sawa.
Lakini hii imeweka kwanza utangulizi wa nyaraka zote, alafu ndo kaanza maonyo yakagawanywa.
Okay.
Yes. Na akamaliza kwa maonyo ya jumla pia.
Okay.
Kama salamu ya jumla. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia tu. Kwanza inaitwa Ufunuo wa Yohana.
Ndio.
Actually ukisoma kwa haraka unafikiri ni anayefunuliwa ni Yohana. Ufunuo wa Yohana, anayefunuliwa anaitwa Yesu Kristo.
Okay.
Kwa cha kwanza labda niseme watu wengi wanaosoma Ufunuo wanachaka changamoto. Huu sio ufunuo wa mnyama.
Okay.
Huu sio ufunuo wa malaika. Huu sio ufunuo wa 666. Huu sio ufunuo wa majanga. Huu ni ufunuo wa Yesu Kristo. Na imeanza hivyo, ufunuo moja moja pale. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake au watumishi wake. Kwa basically hata ukisoma zile nyaraka ziliandikwa kwa watumishi.
Okay.
Si kama unielewa?
Sawa.
Nimesita kidogo baada ya kusema watumishi, nataka mtu aikae hivyo.
Sawa.
Awaonyeshe watumwa wake, aka watumishi. Ni lugha moja ile kwenye Kigreek unatumia neno moja kumaanisha watumwa na watumishi. Sawa? Awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwapo. Sasa ngoja ni pause kidogo kwa watumwa wake.
Sawa.
Kwa nini watumwa wake? Kwa sababu ukisoma nyaraka zote unazosoma alizoandika Paulo, alikuwa anaelekeza kwa viongozi wa kanisa. Kwa mfano kwenye Wakolosai anawaambia lisomwe waraka lisomwe mbele ya kanisa.
Okay.
Unaonekana anayefanya hiyo kazi ni kiongozi.
Ni kiongozi, yes.
The problem kwenye Ufunuo ni kwamba inaonekana aliyepewa waraka ni malaika.
Okay.
That's so confusing kwa sababu hakuna sehemu yoyote malaika anasimamia kanisa. Hawana hiyo mamlaka. Mwenye kusimamia kanisa ni viongozi wa kanisa mahali. Basically wachungaji. Kwa ni vizuri tukaangalia hawa watu kwa nini wameitwa malaika. Sawa?
Okay.
Kwa shida iko hapo, labda tuangalie kidogo neno la Kigiriki lililotumika pale. Tuangalie sehemu moja ambayo inatajwa kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza tu iko Waefeso 2:1. Tutarudi hapo mwanzo.
Sawa.
2:1. Ukisoma pale kwenye Kiswahili imeandikwa kwa malaika kanisa lililoko Efeso andika. Actually huwezi ukaandika waraka kwa malaika. Hii itakuwa ni kitabu cha tofauti kama waraka kwenye kitabu hiki umeandikwa kwa malaika. Sasa tafsiri ni kwamba watu wanaotafsiri Biblia wanatafsiri kulingana na profession zao. Ameona neno hilo.
Okay. Ni Waebrania 2:1, eh?
Yes, Waebrania 2:1.
Ulisema Waefeso.
Oh, nimesema Efeso?
Yeah.
Kwa sababu nimeona kanisa la Efeso hapa. Ni Ufunuo wa Yohana 2, sorry. Ufunuo wa Yohana 2:1.
Okay.
Yeah, Ufunuo wa Yohana 2:1.
Ni Ufunuo wa Yohana 2:1.
Yeah, bora unanisaidia kutopotea.
Okay, sawa sawa. Sawa.
Umeona eh?
Kwa malaika kwa kanisa lililoko Efeso.
Efeso.
Yeah, ndio kumtaja Efeso.
Kwanza pause, neno malaika pale neno la Kigiriki agelos. A G G E L O S, ambalo halitumiki mara zote kwa ajili ya viumbe wanaoitwa malaika. Matumizi ya wakati huo yalikuwa ni matumizi mapana zaidi. Ina matumizi ya kumaanisha mtu anayeleta habari njema, to bring glad tidings, a messenger, mtu anayetumwa.
Okay.
Umeona eh? Mtumwa. Aonyeshe watumwa wake. Kumbuka moja pale. Kwa a messenger, watu anayetumwa, mtumwa. By implication a pastor.
Okay.
Mimi nasoma tafsiri ya Kigiriki hilo neno.
Okay. By implication.
Kwa hiyo alafu another meaning ni an angel. Kwa neno angelos inaweza kumaanisha mtu aliyepewa habari njema ambaye ni mchungaji, malaika au mtumwa wa aina yoyote au mtu wa aina yoyote aliyotumwa.
Okay.
Kwa kusoma Biblia, utaka kuelewa kitu kwenye Biblia, usielewe kitu kwenye kisiwa. Angalia nyaraka zingine zilikuwa zinapelekwaje.
Okay. Okay.
Sawa?
Okay.
Nyaraka zote zikipelekwa kwenye makanisa wanakabidhiwa viongozi. Kwa kuna nyaraka za mtu moja moja na nyaraka zilikuwa zinapelekwa kwenye makanisa ambayo ilikuwa inapelekwa kwenye church leadership.
Okay.
Wao ndo wanaowasomea na kuwafafanulia yale mambo ambayo mitume waliandika. Kwa mtume Yohana haandiki namna wala kitu cha tofauti.
Okay.
Anaandika mtiririko ule ule, wala haandike malaika, kwa sababu hakuna evidence yoyote ambayo kuna malaika wa kanisa la Sinza anasimama pale anachukua barua, nimeleta nimechukua kwa Yohana, anaanza kusoma. That fact has never happened. So, kwa hiyo tunaweza tuka replace neno malaika pale kwa kuweka kwa mchungaji au kwa mtu aliyetumwa kwenye hilo kanisa.
Oh God. Oh Lord. Oh God.
Umeona?
Sawa.
Umeona maana yake? Kwa hiyo ndio maana ya kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso. Kwa hiyo huko tayari nimesha solve shida iliyoko pale mbele.
Okay.
Kwa sababu unaona hawa watu wanaandikiwa waraka alafu wanalaumiwa. Huwezi kumlaumu malaika kwamba nimesikia kwamba kwenu kuna mafundisho potofu. Malaika. Kwanza haelewi. Sasa malaika hata mafundisho potofu na anasikia notes kwa wanadamu. Sababu Biblia inasema malaika wanatamani kuyachungulia. Paulo Petro anaandika habari za hao malaika wanatamani kuyachungulia. Kwa hiyo jambo la msingi sana. Kwa malaika hapa haimaanishi wale wenye mbawa tunaochoraga kwenye filamu na kuona wanakuja na mawingu.
Yes.
In this essence inaanza kusolve. Kwa hiyo sio kila sehemu yenye neno malaika inamaanisha wale viumbe wa kiroho.
Umenifumbua macho hapa.
Yes.
Sawa, twende taratibu.
Na ndio maana sometimes ni vizuri kutembelea lugha ya asili kama Kigiriki, unaanza kuona maneno kama hayo.
Yeah.
Kwa hiyo angelos haitumiki kwa ajili ya angels alone. It is used also for pastors. Ndio anasema by implication. Unajua maana yake implication, maana yake this implies a pastor. Unaona? Sasa wengine wametengeneza mahubiri kidogo hapa, wakasema unajua kila kanisa lina malaika wake. Unajua wanasimamaga wapi? Hatujui. Anyway, tuachane na hiyo. Kwa Kwa anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi. Neno na upesi pale ni muhimu. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa actually Yohana ndo ameonyeshwa haya. Sawa. Lakini aliyeandika sio malaika, ni Yohana. Kwa hiyo ameona maono, yeye akaandika.
Okay.
Kwa maono yamekuwa delivered na malaika, lakini maandishi yameandikwa na Yohana. Na amepelekwa kwa viongozi.
Okay.
Anasema na yeye aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. 3, heri asomaye na hao asikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humu, kwa maana wakati u karibu. Sasa unajua imeandikwa hii miaka 2000 iliyopita, alafu anasema wakati ukaribu. Ukaribu wake ni tutaangalia pia. 4 anasema Yohana kwa yale makanisa saba.
Okay.
Kwa hiyo ni summary ya makanisa saba. Yohana mwandishi, unaona barua kabisa kama Paulo kwa Waefeso. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu, yeye aliyeko na aliyeko na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho saba walio katika kiti chake cha enzi. Kwanza amesema neema na iwe kwenu. Hii ni lugha ambayo unaweza ukaambia waamini tu. Wasioamini hawana neema ya Mungu. Kwenye Waefeso 2:18 anasema tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani iliyo katika wala sio kwa jitihada zenu.
Okay. Kwa neema, yes. Kwa njia ya imani, yes.
Okay, kwa hiyo unaona kabisa neema ni component ya waamini. Grace is for believers. Okay, kwa hiyo anasema roho zitokazo kwa Mungu, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa.
Mwaminifu, yes.
Anazungumza habari za ukombozi wetu. Tumekombolewa kutokana na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Na kufufuka kwa Yesu Kristo, yes.
Kwa Yesu anakuwa mzaliwa wa kwanza, sisi tunafuata katika uzao huo, prototokos, tunafananishwa na yule aliyefufuka. Kwenye Warumi 8:29 anasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Kwa hiyo sisi wote ni zao la ufufuo wa Yesu Kristo, yeye akiwa ndio modo, yeye akiwa ndio ametangulia na akawa mzaliwa wa kwanza. Kwenye Wakolosai 1:18 ametumia pia hilo hilo neno, mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Kwenye Waebrania 12 mstari wa 22 na 23 ametumia kanisa la wazaliwa wa kwanza ambao majina yao yameandikwa mbinguni. Kwa hapa ni confirmation ya ukombozi wetu. Ndicho anachoonyesha hapa kwenye mstari wa 4. Mzaliwa wa kwanza. Kwa Yesu anakuwa mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Sisi ndio ndugu zake. Kwenye Waebrania 2:11 anasema yeye atakasaye na hao wanaotakaswa watoka kwa mmoja, wala haoni haya kuwaita ndugu zake.
Okay.
Kwa hiyo Yesu anasema tuna share roho moja. Kwenye Waefeso 2 kuanzia 5 pale anasema hivi, alipofufuka tufufuka pamoja naye. Kwa hiyo tumefufuliwa pamoja naye. Kwa hiyo tunaungamanishwa na mauti yake na ufufuo wake. Kwa hiyo tunabeba asili moja. Ni kama vile alipokuwa anakufa tulikuwa pamoja naye. Hiyo ni identification. Tunajiambatanisha na alichokifanya kwa sababu hakufanya kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu. Kwa kila alichokifanya ni kwa ajili yetu. Ndio maana anaitwa mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi.
Sawa sawa. Wa ndugu wengi, yes.
Tena kwenye Wakolosai 1:18 anasema mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Viumbe vyote pale ni waamini waliozaliwa katika Kristo, sio mbuzi. Yesu sio mzaliwa wa kwanza wa mbuzi na kondoo. Hapana. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Na baada ya hapo tumeona mstari wa 6 anasema okay, mstari wa 5, tena kwa Yesu Kristo shahidi mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Katika damu yake, yes.
Hiyo ni ukombozi. Atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Angalia anavyoeleza watu wanaoandika hizi nyaraka. Ndio maana actually huwezi kutumia ufunuo kama unaelewa waliandika watu gani kuwatishia.
Yeah.
Kwa sababu amesema yeye ndiye aliyewaosha. Yeye atupendaye. Angalia upendo kwanza. Kwa hiyo hichi kitabu cha upendo sio cha matisho. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Angalia, yeye pia amefanya, mstari wa 6, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele.
Falme na makuhani yake, utukufu na yes, hata milele na milele.
Hii amina.
Amina.
Sasa milele na milele inaonyesha hili jambo ni jambo ambalo halikatiki.
Endelevu.
Ni utukufu usiokatika. Na Kristo ndani yetu ndio tumaini la utukufu. Kwenye Kolosai 1:20. Kwa lugha rahisi, kama Kristo yuko ndani yetu Na ndio utukufu, maana yake utukufu ni wa milele na milele.
Yeah, Christ in us, yes. Okay.
Hatupotezi. Kwa kitabu hiki pia kinaleta uhakika wa wokovu.
Okay.
Milele na milele, iron and iron.
Na milele. Okay.
Maana yake ni perpetuation beyond time.
Mm. Mm. Mm.
Haiwezi kuisha kwa leo na kesho.
Mm. Mm.
Angalia. Hasema amina, maana yake ndivyo ilivyo.
Yes.
Mstari wa 7. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho linamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Tazama yuaja mawingu. Yes. Mm. Mm. Mm.
Naam, amina.
Okay.
Actually hii inaweza ikawa na discussion ndefu, ningependa niache. Sababu kuja na mawingu inabidi tuistudy.
Mm.
Sehemu yoyote ambayo mawingu yametajwa kwenye Biblia, tuna study walikuwa wanamaanisha nini.
Mm.
Sasa basically ukicheki neno wingu pale cloud, ukienda kwenye Wakorintho 12 ilikuwa ni watu. Tumezungukwa na wingu kubwa la namna hii. Kwa hiyo alikuwa ametaja watu kwenye sura yoyote ile. Kwa hiyo yuaja na mawingu, watu wanaangaliaga juu.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi watu wakitaka kumuona Yesu, basi wanataka kuona yeye.
Mm. Mm. Mm.
Yesu akitaka kumtembelea mgonjwa, wewe ndio unayemtembelea.
Mm.
Kwa hiyo wanaitwa mawingu, maana yake ni watu wengi waliomwamini.
Mm. Mm.
Wale wanaoitwa wazee wa imani wanaitwa mawingu.
Okay.
Wingu kubwa la mashahidi. Sasa hii inaweza kuwa na discussion tukipita huko mbele tukadistudy wingu lote inamaanishaje watu.
Ndefu ya okay.
Sawa eh?
Okay.
Mamlaka ya Mungu yako ndani ya watu, kwa utawala wake ndani ya watu. Ndio maana sisi ndio tunaoamuru vitu vitokee, tusipofanya havitokei.
Mm. When you don't do
Kwa sababu Mungu anakwenda na kufanya pamoja na sisi.
mm. Nalikuja kwenu ni uchi. Okay. Okay.
Na akazungumzia watu, na akazungumzia watu.
Ni lini sasa? Yes.
Kwa akisema nimekuja, asema ni kupitia watu mlipomfanyia hawa.
Namna watu yule umenifanyia.
Hata alipokuwa persecuted wale, alimwambia Paulo, mimi ndio Yesu unayeniudhi.
Mm. Naye niudhi, yes.
Kiingereza ametumia which you persecute, unayemtesa na kumpa udhia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini anamwambia Bwana lini?
Lini nimekupersecute?
Lini? Kwa hiyo watumishi wa Mungu au watoto wa Mungu ni personification ya Mungu mwenyewe. Wakiguswa ni Mungu ameguswa.
Yes.
Kwa hiyo anaposema nakuja kwenu, most of the time atakuja kupitia mtu.
Mm.
Na Mungu amefanya hivyo tangu kitabu cha Mwanzo.
Okay.
Unaona kabisa Mungu akisema nakuja, he come in the form of people.
Mm. Mm.
Kwa mfano alipomtuma nani huyu Musa, alimwambia nimeshuka, nimekuja kuwaokoa Wayahudi, Waisraeli walipokuwa wapi?
Mm. Mm.
Utumwani.
Mm.
Ukasema sasa si upite tuende.
Mm.
Anambia nenda. Kwa kwenda kwa Musa ndio kwenda kwa Mungu.
Mm.
Kwa unaona wokovu kwa Wayahudi Musa akiwa anafanya, lakini actually ni Mungu alikuwa anafanya.
Mm. Mm.
That's very important. Hata watu wengi waelewe utendaji wa Mungu. Ndio maana actually ni rahisi kudharau. Ukiwa mtu uliyezoea kudharau watu, unaweza usimsikie Mungu maisha yako yote.
Mm. Kabisa.
Sasa Mungu anazungumza na wewe kupitia watu, anakuponya kupitia watu, anakufunza kupitia watu, anakuhubiria kupitia watu. You miss that, unaweza baba, nataka kusikia sauti yako, na mchungaji anahubiri kila siku na unaondoka hapa.
You miss everything. Mm. Mm.
Kwa sababu you're so disrespectful, una kiburi, unatembea katika dishonor kiasi kwamba una miss kusikia sauti ya watu ambao wanaongea na wewe kila siku.
Mm.
Unamwambia nataka kusikia sauti yako peke yako. Utasubiri sana. Okay. Kwa hiyo anasema naam, mstari wa 8, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mm.
Maana yake anaonyesha ukamilifu hapa. Mwanzo na mwisho, asema Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuwako Mwenyezi.
Mm. Mm.
Acha kuonyesha kwamba amekava ni eternal.
Mwenyezi. Mm.
Unaona? Ndio maana akaanza kujitambulisha, mimi Yohana
Ndugu yenu.
ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo.
Mm.
Nalikuwa katika kisiwa cha Patmo kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu na sauti ya baragumu ikisema, haya wanayoandike katika chuo ukapeleke kwa makanisa 7: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti. Kwa hiyo haya ni maono ambayo anaonyeshwa, sio physical nini.
Mm.
Kwa hiyo anatoa maelekezo. Kwa hiyo mtu alikuwa ndio maana inaitwa prophecy. Huyu mtu alikuwa anaona vitu, anaona vitu.
Mm. Mm.
Kwa anaandika by inspiration of the Spirit, vitu ambavyo alikuwa anaviona. Unaona? Unaona? Kwa akaanza kumuelezea hapa nani? Anasema nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Na nilipogeuka niliona vinara vya taa 7 na vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi na dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe. Kwa hiyo mtu alikuwa anaona maono.
Sufu nyeupe kama theluji na macho yake kama mwali wa moto. Definitely unapomwona malaika au Yesu katika maono utaona vitu kama hivi. Sasa tusiende detail kwenye hili ili tupate ujumbe ambao watu hao waliambiwa. Kwa hiyo tumeona mtindo wa waraka kwa Wakorinto kwa nyaraka hizi zinafanana. Unaona? Ameanza na neema na iwe kwenu. Paulo ametumia hivyo kwenye Warumi 1:7. Neema na iwe kwenu. Anawatakia neema kwenye Warumi 16:24, anamaliza kwa kuwatakia neema. Wamekopi, amekopi alikuwa anafanya Paulo pia. Kwenye Wakorinto wa pili 1 mstari wa kwanza na wa pili, introduction iko vile vile. Hatuendi kusoma hizo. Kwenye waraka wa kwanza wa Petro, introduction pale mwanzo hiyo 1 amezungumza habari za neema na izidishwe kwenu. Wakorinto wa kwanza vile vile 1:2 hadi 3 habari za neema na iwe kwenu, ambayo ametumia hapa neema na iwe kwenu kwenye mstari wa 4. Kwenye kumaliza na yeye kwenye Wakorinto wa kwanza 16:23 anamaliza na neema. Kwenye Waebrania 12:23, 25, 13, 13 pale mwishoni, Waebrania 13 mstari 25 anamaliza pia na neema. Kama ambavyo anaanza na neema, anamaliza na neema.
Anamaliza na neema, yes.
Unaona? Kwenye waraka wa tatu wa Yohana, wa pili wa Yohana 1:3 anazungumza habari za neema. Waraka wa pili wa Yohana. Kwa hiyo anaonyesha kwamba hii ni barua kama barua zingine. Kwa hiyo ni vizuri tukaiona kwanza hiyo kwamba tunadili na barua kama barua zingine kwanza.
Barua zingine, yes.
Tofauti ni kwamba
Msingi wake uko kwenye maono
maono. Alafu ameandika utangulizi, ameandika utangulizi mmoja kwenye, alafu maonyo makanisa 7.
mmoja kwa makanisa yote.
Hiyo ni jambo la msingi.
Okay.
Hiyo jambo la msingi. Unaona?
Sawa.
Hiyo jambo la msingi. Okay. Kusema kwamba tumeoshwa, hiyo inaonyesha maana yake ni kazi ya Yesu.
Okay.
Sababu Yesu hakuna mtu anayejiosha. Sasa watu wanachukua damu ya Yesu, sio wanachukuliaga wapi, wanajiosha. Lakini anayetuosha ni Yesu. Yeye ndiye mwenye damu, ndiye anayetuosha. Yeye atuoshaye. Ameeleza hapa kwenye mstari wa 5. Anasema yeye atupendaye na kutuosha. Kwa hiyo ni upendo wa Mungu ndio uliomsukuma kutuosha. Hapa anazungumza kwa damu yake, maana yake tayari kwa kutoa uhai wake. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu.
Damu yake, yes.
Kwenye Waefeso 1:7 anasema kwa damu yake. Labda unaweza ukanisomea hapo.
Waefeso 1:7.
Alafu 7. Alafu mimi nifungua Wakolosai 1:13.
Sawa. Waefeso 1:7 Biblia inasema hivi. Okay.
Waefeso 1:7.
1:7 Biblia inasema, thank you Lord. This is 11:7. Katika yeye huyo
Katika yeye ambaye ni Kristo anazungumziwa.
kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
Sawa. Amesema tunao ukombozi wetu kwa damu yake. Kwa hiyo kutuosha ni kutukomboa kwa damu yake.
Yes.
Kwa lugha rahisi, hiyo damu maana yake ni mauti yake.
Okay.
Yeah, ni kufa, kutoa uhai wake, kufa na kufa kwake.
Yes.
Yeah. Kwenye Wakolosai 1:13 ametaja na 14.
Hebu nikimalizie hiki kipande kizuri sana.
Malizia yake. Yeah.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha, yani masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake.
Yes. Yes. Yaani masamaha ya dhambi. Wingi. Yes. Na mstari wa 4 ametaja neema.
Yes.
Yes. Kwa sawa sawa na wingi wa neema yake. Kwenye Wakolosai ametaja vivyo hivyo, hata masamaha ya dhambi tungeiona pia kwenye Wakolosai pale 1:13 na 14.
Okay. Kolosai 1:13-14. Biblia inasema hivi 13 na 14, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye
Yes. Powerful. Falme wa pendo lake. Katika yeye huyo mwana, si ndio?
tuna ukombozi.
Wow.
Yani
Ukisema ukombozi maana kuna kitu kimetolewa. Kule ametumia kwa damu yake. Hapa amesema tuna ukombozi.
tuna ukombozi.
Yes. Kukomboa maana yake unalipa kitu ili uchukue kitu.
Get, yes.
Yeah. Kwa hiyo ni paying a ransom or a price to get something to you.
To get back, yes.
Yes.
Actually getting back.
Getting back, yes. Yeah.
Ndio maana kukomboa.
You redeem, you redeem.
Yes.
Yes.
Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi.
Yaani kwa msamaha wa dhambi ni Mungu kukusamehe ndo namna anavyokuchukua. Na neno msamaha wa dhambi pale neno la Greek aphesis, ambayo maana yake the release from bondage. Kwa sin is bondage. Mungu kukurelease ni kukusamehe. Ndio forgiveness of sin, ni kurelease from bondage.
Of sin, yeah.
Unaondolewa katika utumwa wa dhambi na consciousness of sin ili uwe katika uhuru wa mwana na kuenenda katika kumwaza na kuwa na Mungu peke yako ndani yako.
Wow.
Basi hiyo ndio anachozungumza kwenye Ufunuo. Sasa ndio tulikuwa tunakalia hapa ambao sasa ndo anatuambia tuje Ufunuo. Kwao anasema tumeoshwa kwa damu yake. Sisi tunafanya nini? Tumeoshwa kwa damu yake.
Tumeoshwa kwa damu.
Ametuosha kwa damu yake. Kwa hiyo wow, ana address watu ambao tunajua sasa hawa ni waamini waliooshwa kwa damu yake. Sasa hilo jambo la msingi sana.
Okay.
Kwa hiyo kwamba tumeoshwa kwa damu yake, maana yake Mungu kwa njia ya Yesu Kristo ametuosha permanent milele kwa damu yake. Ndio maana ufalme wake ni wa milele na milele. Kumbuka kuoshwa pale ni maana yake nyingine ni kuhamishwa. Tumesoma kwenye Wakolosai 1:13.
Ndio.
Kuhamishwa.
Na kutuingiza.
Kuhamishwa, kutuingiza katika ufalme. Kwa hizo ni nguvu za Mungu yani. Hiyo ni matokeo ya dhabihu bora iliyotolewa. Alafu huu ufalme ni wa milele na milele. Kwa hiyo hupati wa kitambo. Kama unataka ufalme wa kitambo tafuta mwingine, lakini sio katika Kristo. Huo ni ufalme wa milele na milele. That's very
Kuna shida hapo Apostle.
Ukiwa sio wa milele maana yake
You apply another thing to substitute what you have.
actually yes. Maana yake kilichokukomboa sio dhabihu ya Yesu.
Yeah, it's something else. Yeah.
Ni ng'ombe, ni mbuzi, ndama.
Wale ndama na kondoo, yes.
Kwa sababu wale walikuwa wanakaa tu ndani ya mwaka unapoteza.
Yes.
Unabidi upeleke mwingine. Lakini huwezi kumpeleka Yesu kila siku. Anaitwa dhabihu ya milele ambayo Mungu alitolewa mara moja.
Once and for all.
Alitoa mara moja. Na hao wanaotakaswa wanatakaswa mara moja milele. Wala hawana tena kumbukumbu la dhambi kama wale waliokuwa wanatoa makondoo.
Shida inakuwa wapi?
Sisi ni kwamba tunamchukulia Yesu kama kondoo. Hatuoni ya kwamba dhabihu yake ilikuwa ina nguvu sana.
Powerful. Yeah.
Iliyokuwa inatolewa kilikuwa ni kitu bora zaidi, kutupa ukombozi ulio bora zaidi. Ndio maana mwandishi wa Ibrania amejikita kuita dhabihu iliyo bora zaidi, agano lililo bora zaidi, lenye ahadi zilizo bora zaidi. Sio mbuzi yule aliyetolewa. Tena kwenye sehemu nyingine anasema aliyetolewa ni roho wa milele aliyetolewa, sio wa kitambo. Ndio maana inaitwa uzima wa milele. Uzima wa milele ni maisha ya Mungu ndani yako.
And this is biblical, and actually this is what it is.
It's too much. It's too much. Mimi nimefanya study ya eternity of salvation na permanence yake. You just get amazed.
God.
We avoid kwa sababu tunahisi tukiwaambia watu wamekombolewa milele watakuwa watenda dhambi. That's a lie. That's a lie. Kugundua mke wako anakupenda sana, hawezi kukuacha hata ukifanya nini, au muhuni. Ukiwa muhuni wewe ulikuwa muhuni tayari, wala hajakukomboa.
Ulikuwa muhuri tangu mwanzo ya.
Yeah. Lakini upendo una inspire watu. Upendo una inspire watu.
Powerful.
Na Biblia inasema vizuri kwenye Yohana anaandika, anasema pendo halitahayarishi. Ngoja nikusomee hiyo. Labda ngoja tusome hiyo.
Twende, twende tu, twende tu, twende tu.
Tusije tukaacha hiyo.
Oh my Lord.
Kwenye kuna kitu Paulo nani Yohana anaisema hapa. Kwenye Yohana anasema wow.
Thank you Lord.
Anazungumza habari za hukumu hapa Yohana mwenyewe kwenye waraka wa kwanza Yohana, tuende kwenda kwanza waraka wa kwanza Yohana. Alafu kwenye waraka wa Yohana Wow.
Thank you Jesus.
Angalia 4:17. Kwanza amesema Yes.
4:17, waraka wa kwanza wa Yohana. My God, my God, my God, my God. Inasema hivi, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni huu.
Alivyo Ulimwenguni huu. Kwa nikiapia kama yeye nilivyo, kama nikihukumiwa mimi, maana inabidi Kristo pia ahukumiwe kwa sababu na identity yake 100%.
God.
Brother yake anahukumiwa. Yeah. Kwa hiyo inabidi tuhukumiwe wote. Actually inabidi kwanza Mungu aisahau dhabihu ya Yesu kwamba pale nilikuwa nacheza machaura.
There was something wrong maybe with, yeah.
Nilikuwa nafanya machaura tu. I did not do anything. Lakini kama ni ya milele, kama ni ya Yesu, hiyo ngoma ni ya milele.
Jeez.
Kama ni ya Yesu. Angalia, naomba nisomee kwenye nani? Kwenye Mhubiri 3:14.
Mhubiri 3:14.
Alafu nitakusomea mstari mwingine hapa kwenye Yohana.
Oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh Lord.
Mhubiri 3:14.
Oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh Lord. Thank you. 3:14 Mhubiri inasema hivi.
Ehe.
Jesus. Jesus, thank you. Najua ya kwamba
Kumbe anajua.
kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele.
Wow.
Jesus.
Hiyo ni ya Mungu, sio ya shemeji.
Ay, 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 ay.
Kama ni ya Mungu itadumu, wala sio ya Kabalo hiyo. Itadumu milele. Angalia ilivyo.
Haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu. Nayo Mungu ameifanya ili watu wamche yeye.
Kwa kicho cha Mungu ni pale unapotambua kwamba jamani, mambo anafanya Mungu haungiungi.
My Lord.
An eternal God cannot have temporary children. An eternal God cannot have temporary salvation.
Oh God.
An eternal God cannot forgive temporarily. Ndio maana sasa dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena. Amesema mwenyewe, we didn't inspire him.
Jesus.
Kwa ni kiherehere tu kuhisi ya kwamba anaweza akaacha kutusamehe. No, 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 no.
Jesus.
No, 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 no. Ameapa juu ya nafsi yake mwenyewe. Akauta ukuhani wa Yesu Kristo ni ukuhani wa milele.
Ni wa milele.
Ukuhani wa milele maana yake Yesu hatoi dhabihu kila siku.
God.
Dhabihu yake ilikuwa powerful, understand. Unajua kazi ya kuhani ilikuwa ni kupatanisha, upatanisho. Unapoingia ndani ya Yesu Kristo unakuwa umepatanishwa na Baba milele. Sio kosa lako, ni upendo wake uliozidi. Na Yeremia anasema nimekupenda kwa pendo la milele.
Jesus.
Mungu hana temporary love like, unajua ni tulipoana nilikuwa nakupenda sana. Unajua nilipokuona kwenye uchumba nilikuwa nakupenda sana, lakini siku hizi hali imebadilika. God is not a man. He doesn't, hana mood swing. Kwamba I feel I love you tomorrow. No, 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 no. He's God. Tabia ya kwanza ya Mungu ni immutability. Kutobadilika badilika. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jesus.
Kwa hiyo akikwambia nimekupenda, kwanza haitegemei wewe, unamtegemea yeye.
Jesus.
He depend on himself to forgive you. I depend on you.
God, God, God.
Kazi yako ni kielele chako kwenye upendo ni kupokea, receive. Anasema I receive na una enjoy. Yaani you cannot add, you cannot edit.
My God.
Kwa hiyo Yohana amezungumza mpinga Kristo ni mtu anayeongeza, anayepunguza au anaye twist alichokifanya Mungu. Wewe baki na alichokisema, nimekupenda kwa pendo la milele.
Full stop.
Angalia Yesu aliposema, anasemaje kwenye Yohana 10:28?
10:28.
Yes. Yes.
Yohana 10:28.
Yes.
Biblia inasema hivi.
Yes. Yes.
Nisome kama ilivyoandikwa.
Maana hakuna aliyesoma kinyume na ilivyoandikwa.
10:28. Maandiko yanasema hivi, nami nawapa uzima wa milele, wala
Yes. Hawatapotea kamwe. Unajua maana ya kamwe? Kamwe ni kamwe.
forever.
Forever. Actually, niliwaambia ndo uzuri wa kwenda Kigiriki kidogo.
Jesus.
Neno never pale Kiingereza ina double negation Kigiriki.
Oh God.
Ina never mbili. Never ya kwanza ni not at any time and not by any means.
Enemies, yeah.
Akaongezea kipengele kinachofanya semaje?
Wala hakuna mtu.
Unajua maana hakuna mtu.
Yes, no one.
Na unatakiwa ufikirie hakuna mtu akiwepo, Jesus was lying.
Okay.
We call him a liar. Wewe ambao tuzungua, unawaambia watu kabisa uhakika, kumbe wokovu wenyewe maji maji tu. Wanasema wala hawatapotea. Hajasema hawatapotea, akaweka nukta. Kamwe. Hapo umemaliza mwanangu.
My Lord, my God.
Alafu akasema wala hakuna. Hizi zote ni absolute. Unaonyesha wala hakuna, wala hawatapotea.
Hakuna.
Hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Kama akiwapokonya, mikono yake ni weak.
Jesus.
And that is Jesus talking. The mighty God to save. 29 akasemaje?
Jesus.
Akana ngoja jamani, nikisema mimi hamtanielewa. Ngoja nimtaje mwingine. Baba yangu.
Baba yangu aliyenipa huo ni mkuu kuliko wote.
Ndio maana hakuna atakayemnyang'anya kwa sababu ni mkuu kuliko wote.
Jesus. Wala hakuna mtu awezaye kumpokonya katika mikono ya Baba yangu.
Kwa hiyo kama hujaelewa mimi, kwa sababu mnaniona nimevaa mwili, unaweza ukanichukulia poa. Huyu jamaa anakula ugali na sisi. Nasema okay, let's talk about God now. Nikiwaambia aliyeniona mimi amemwona Bwana Baba, huwezi kuelewa. Okay, tuachane na incarnation. God hawezi kunyang'anywa. Because salvation belongs to God.
God.
Man only surrender. You add anything, you are insulting God. Ukiongeza chema anaambia, oya mwanangu umeuza nyago pale. Umeungaunga sana. Bad news. Mungu hajaungaunga, which is good news.
Yes.
Hakuungaunga. He did something permanent. Hauna haja ya kuitwa kama naweza mimi mwenyewe kujiokoa, Yesu asingekuwa na haja ya kufa.
Jesus.
Yaani Yesu afe kwa jambo ambalo mimi naweza kuedit.
Yani kama yeah.
Why should you do something I can edit? Umeelewa? This many people don't see it. Tumesoma waraka wa kwanza Yohana 10.
It has to be enlightened. Na sijui ni nini kinasababisha watu wanakaza fuvu hapa.
Exact.
Sijui.
Nimekupa sababu ya kwanza niliyokupa ni kwamba watu wanafikiri when you talk about, naitwaje ile, unazungumza about ukamilifu wa kazi ya Mungu, watu watakuwa loose. But that's not true. Neema ya Mungu inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna. Ndio nguvu ya Mungu ya kutusaidia. It empowers. It's not, unajua tunapotaja upendo wa Mungu, neema ya Mungu, wema wa Mungu, tunafikiri weakness.
Je?
It's not weakness. Weakness. Ndio maana Yesu ambaye ni neema personified, amejaa neema na kweli, alikuwa anakutana na wenye dhambi na walikuwa wanabadilika. Hakuwahi kumcondemn Zakayo. Aliingia nyumbani kwake akasema wokovu umekuja kwenye nyumba hii. Mtu akaanza kuacha mambo yake mwenyewe. Unajua jamaa anasema ni maskini na wagaia mali zangu.
I didn't know. Yes.
Alafu akasema kama kuna mtu nimemnyang'anya nitampa mara 4.
Namrudisha mara, yes.
Anasema watu, ukiangalia ni filamu ya Yesu, watu wanacheka, what is happening? Because Jesus, the personification of the love of God, is there in the street.
Jesus, my Lord, my God.
Makahaba walikuwa wanaenda kwake kwa sababu walijua huyu ni powerful. Wafarisayo ambao ni wanadini walikuwa hawajui ya kwamba wenye dhambi wakimkaribia Yesu wanapata conviction, wanabadilishwa, wanaacha dhambi zao.
Yes. Transformation.
Ndio maana makahaba walikuwa wanamtrust Yesu.
Na ndio ilikuwa inawapa shida. Yaani unajua shida ilikuwa inatokea ndani ya
Wenyewe wanakaa na makahaba na hawabadiliki. Actually wanaweza kuona kutembea nao. Kwa hiyo wenyewe wanaogopa hata kuwakaribia makahaba. Sasa nafikiri kahaba, lakini Yesu alikuwa akaa na makahaba, makahaba wanakuwa convicted, wanaona upendo wa Mungu.
My Lord, my God.
Hawezi kwenda kwa Mafarisayo. Sababu hata shida tunaona hata watumishi leo. Ukisikia huyu mtu ana kimeo, tunamcondemn.
Sin conscious.
Kwa sababu we don't know the power tulionayo kwa yes.
Kwamba it can transform what is that is bothering the person.
Yes. Hatujui ya kwamba ule upendo wa Mungu ni nguvu. And Jesus is a personification of the love of God. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Awe na uzima wa milele.
Kwa hiyo ni jambo la msingi sana.
Oh my Lord, my God.
Kwa hiyo ni nguvu. Alafu angalia ni uzima wa milele. Hakuna sehemu anasema uzima wa kitambo. Alafu angalia sasa, tusome ile 14.
Forever. Oh Lord, oh Lord, oh Lord.
Tumesema hivi, katika hili waraka wa kwanza Yohana 4:14.
Jesus. My God. Waraka wa kwanza 4:14.
Katika hili
Wa kwanza wa Yohana. Yes, 4:14. Yes.
Anasemaje? 10 na ngapi? 17. Alafu tuende 18.
Okay, twende 17.
Tumesoma hili, katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu.
Yes.
Kwa hiyo mwamini hakosi ujasiri mahali popote, hata siku ya hukumu. Unajua kwa nini? Kwa sababu kama yeye alivyo ndivyo tulivyo sisi ulimwenguni humu.
Kama yeye alivyo, ndivyo tulivyo. Yai.
So when we appear, a type of Jesus appeared. So if you think you can condemn me, start with my protocols.
My Lord, I Jesus.
Start with my model, because I'm just like Jesus.
God.
Kwa ndio maana akasema hivi, alituhuisha pamoja naye, alitutukuza pamoja naye, akatuhesabia haki pamoja naye. Ndicho ambacho sema kwenye Warumi 8:29. Kwa hiyo wao aliowaita aliwatukuza, aliwahesabia haki, pamoja na Kristo.
Jesus.
Kwa yote aliyopitia Kristo nimepitia, na sisi sasa tuko katika upya wa uzima, ndio maana inaitwa kiumbe kipya.
Ay, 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 ay. My Lord, my God.
Namna yangu ni ya Kristo. Ukinipiga x-ray ya kiroho ndani yangu na ukampiga Yesu x-ray 100% ndani yake, the same spirit.
Jesus everywhere. Kope.
Wakorinto wa kwanza 6:17, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Lord, Lord. Ni roho moja naye.
Kwa ukinikuta jehanamu niko na Yesu.
Na hawendi huko.
Yaani kama hamna shida, tuko naye.
Ikitokea.
Tuko naye. Kwa nini? Aliyeungwa. Hapo unajua kuungwa ni kuungwa. Ni amalgamation.
Sio kung'ang'anizwa.
Ni sio kama ndoa hizi ambazo mpaka Masai anasema kama mchungaji akukasa msuri mbona inalegea legea. Hii sio yenyewe. Ile ndoa yenye mstari unasema hadi kifo kiwatenganishe wanadamu.
G.
Ya Mungu ambayo ni Kristo na kanisa inaitwa mwanadamu asikitenganishe. No man can put asunder. Wala haina mstari unaosema until death do us apart.
Thank you, Lord Jesus. Deeper. Yeah.
Haipo hiyo. Hata kifo, kwa sababu Paulo anasema hata mauti haitatutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu.
Mm. Na upendo wa Kristo.
Hata mauti haitatutenga.
Jesus. Mm.
Sio aliyoko juu, sio ya juu, sio yenye mamlaka, sio yani anaonyesha kwenye Warumi 8 mstari wa 31 hadi 33, 34.
Mm. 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 Mm.
Is nothing, hata mpaka 38 pale.
My Lord.
Is inseparable union.
My Lord.
That's a believer and Christ.
Oh God.
Kuna kinachotokea.
Thank you.
Kwa watu wengi hawajui ya kwamba hii union ni very perfect to that level.
Jesus.
Tungebaki kufanya injilisti kuliko kuhukumiana.
Yeah.
Tungewasaidia watu wengi wamjue huyu Yesu sana ili wamfananie kwenye mwenendo wao.
Yeah. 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 Mm.
The more I know of Christ, the more I walk like him, because I look like him in my DNA.
Mm. Sure.
Roho yule yule aliyekuwa ndani ya Yesu Kristo ndiye aliyeko ndani ya mwamini.
Exactly like him. Mm. My Lord.
Kwa kazi tulionayo kama waamini sio kuogopa jehanamu, ni kujifunza kuenenda kama Kristo.
Mm.
Kwa sababu yeye, sisi tunatakiwa tuenende kama yeye naye alivyoenenda.
Mm.
Ni mwenendo tunajifunza kumfanania yeye katika mwenendo wetu.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwa maana ya asili yetu, kwa maana ya mamlaka yetu, kwa maana ya nafasi yetu, tumeketishwa pamoja naye, kwa maana ya karakta yetu tunayo ya Kristo, tunauishi nje kwa sababu Kristo anaishi ndani yetu.
Mm. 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 Oh God.
That's the transforming truth.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Kwa ukisikia wameoshwa, wala huwezi kutumia kitabu hiki kuwatisha
Mm, mm, mm.
kwa ukombozi wa milele.
My
Kwenye Ufunuo hiyo hiyo 5 kuna sifa imefanyika 5:9 pale.
thank you, Jesus.
Okay, hatujasoma 18 hapa. Anasema katika hili, anasema pendo hamna hofu,
18, yes. Katika pendo. Mm.
lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakamilishwa katika pendo.
Hofu, yes. Mm.
Kwa nini mwamini hana hofu? Kwa sababu ya Warumi 8 mstari wa kwanza, amekamilishwa katika pendo, ambayo ni nini?
Amekamilishwa. Mm. Mm.
Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima imewaweka mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Juu. Oh.
That's why we have confidence before God, because not about us, it's about Jesus.
Mm. It's about Jesus.
Basi.
It's about him.
Kwa hiyo ndio maana akasema katika kila kabila umetununua.
It's all about him. My God.
5:9. Anasema kwenye Ufunuo hiyo 5, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kuitoa hicho kitabu na kufungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa.
Mm. Mm.
Yeye ndiye alichinjwa, sio sisi.
Mm. Mm. Mm.
Ukamnunulia Mungu, na mali iliyonunuliwa irudishwe.
Mm.
Thamani iliyotolewa ni kikubwa sana, kiasi kwamba unajua naambiaga watu kama shetani anaweza kurudisha kwenye ufalme wake, inabidi naye akuredeem,
Mm. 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 Yes.
kama ambapo Yesu alikuredeem, lakini atoe dhabihu bora kuliko ya Yesu.
Mm. Mm. Aya. Ay, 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 ya.
Anaitoa wapi ile damu ya kunguni?
Afe yeye mwenyewe.
Hata akifa haitoshi.
Ya. Afe yeye na wadogo zake. Bado thamani haitoshi.
Haitoshi.
Kwa sababu ukombozi must be oh God.
Greater, you give a price. Ile inaitwa nini? Ile lutron, ile ransom inayotolewa, ile kitu unachokitoa kwa ajili ya kukomboa kitu inatakiwa greater than kile kilichopo.
Mm.
Kwa kama ilikuwa inatumika kwa ajili ya kukomboa slaves.
My Father. Mm.
Ukitaka kwenda kumchukua mtumwa wako ambaye alichukuliwa, you pay something great kuliko ya ulionunulia, then una compensate.
Mm. Mm, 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 mm. Father God, thank you.
Yesu alichokifanya ni kwamba he did exceedingly abundantly beyond above all.
Abundantly above all. Jesus.
Amefanya Kigiriki wanatumia neno hyperbalo, exceed, power iliyomfufua Yesu Kristo anasema uweza wa ukuu wake. Neno pale uweza wa ukuu wake. Neno moja pale ambalo ni kivumishi inatumia hyperbalo, ambayo ni beyond target.
Kumbe jina langu limetokea huko. Kabalo.
Watafuta ujiko hapo, ushakushtukia. Kwa hiyo kutoka Kagera. Umeona bwana. Kwa hiyo haya tu basi bwana.
Ah, twende.
Kwa ukamnunulia Mungu kutoka kwenye kila, kwanza alichinjwa, akamnunulia Mungu kwa damu yake.
Yes.
Watu wa kila kabila na lugha na jamaa, ukawafanya kwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Mm. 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 Ya nchi, yes.
Kitu ambacho tumeiona kwenye sura ya kwanza.
Sure.
Kwa we can go kwenye sura ya kwanza ili tuendelee.
Mm. Na kukuta kitu kile kile.
Kwa kwenye hizi nyaraka ni jambo la msingi la kuangalia kwamba kwanza sura ya kwanza inaonyesha uhakika wa kazi ya ukombozi.
Oh. Jesus. Jesus. Jesus.
Jesus.
Na ndio maana hapa anataja mstari wa 17 kwenye moja pale. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele.
Na wa mwisho, yes. Oh Father, oh Father.
Kwa hiyo hai milele. Msemaji anasema hivi, yuko hai milele, yuko hai apate kuwaombea.
Oh God.
Umeona eh? Asema nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu, yes.
Okay, kwa hiyo hapo maana yake nini?
Has conquered it all, yes.
Funguo ni lugha ya mamlaka. I have conquered all, mauti na kuzimu.
Kuzimu.
Sasa mtu akikwambia nao ufunguo za mauti na kuzimu, this is a place of power.
Jesus. Jesus.
Huu ufalme ukikaa una uhakika.
Oh.
Unajua ukienda kwenye ufalme ambao mfalme ni weak, unajua utavamiwa anytime, utakuwa conquered na utachukuliwa. Thank you Jesus. Ya kwamba tumehamishwa katika ufalme wa giza na kuletwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, yeye ambaye ana ufunguo za mauti na kuzimu.
Thank you, Abba Father. Yes. Na kuzimu.
Huu ni uhakikisho kabisa kwamba tuko safe, very safe. Huyu anaweza kutulinda. Kwenye Yuda anasema anayewafanya ninyi msianguke. He has that capacity.
Jesus.
He has that capacity. Hili ni jambo la msingi sana.
Thank you, Lord Jesus.
Hili jambo la msingi sana. Kwa nataka tuone hilo, alafu tuendelee sasa kucheki hizo barua. Naona hata kama muda wetu unakaribia kukata.
Saa nzima tayari inaelekea kukata na tuko kwenye sura moja.
Moja, yeah, sawa.
Sura ziko 22. Tukimbie kidogo kwa huu muda uliobaki.
Yeah, na. Kwa watuvumilie kidogo.
Yeah, watuvumilie, tukimbie.
Kwa hiyo tumeona kuna pattern ya epistles ambazo zinaonyesha uhakika wa wokovu mwanzo, alafu inaanza kudeal.
My God.
Hapa tutamaliza nusu saa, tutamaliza kila kitu.
Sawa.
Naona. Kwa hiyo haya mambo amefanya katika ufufuo wake, ametoka kwenye ufalme. Ufalme maana yake mahali pa milki yake ambao ni milele na milele. Anachowaambia, tunaweza ukapita kwenye hizi sura, kwenye haya makanisa, anawaambia kuanzia sura ya pili, najua kazi yako. Kwa hiyo sio wokovu, kwa sababu wokovu sio kazi ya mwanadamu.
Kazi, yeah.
I know your work.
Your works, yes.
The works are not that save a man. Hiyo kwanza tuweke sawa. Usoma kwenye Waefeso 2, tuanzie hapo. Waefeso 2 mstari wa 8. Tusome na Kiingereza chake kabisa, maana anasema najua kazi yako. Neno litumika kazi pale inafanana na lile.
Efeso 2:4 2:8 Biblia inasema hivi, twende tu hapo.
2:8. Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa maana mmekombolewa kwa neema.
Ehe. Hapana. Hiyo unasoma version gani?
Waefeso 2:8 SUV.
Version gani ya Biblia? Mmekombolewa, mmeokolewa?
Ameokolewa.
Ah, nasikia vitu sijaisikia. Ndio umepata ufunuo mtumishi, umetoka na bomba la ufunuo.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Mmeokolewa kwa neema, ya imani, 9 cha Mungu. Alafu 9 anasemaje?
9, wala si kwa matendo, mtu
Alafu anasema najua matendo yako.
awaye yote asije akajisifu.
Kwa sio ya matendo. Kwa kama anasema najua matendo yako kwenye Ufunuo 2, maana yake hafundishi wokovu, anafundisha mwenendo wa mwamini ambao ni matokeo ya wokovu wake.
Iga. Ufunuo 2. Okay. Okay.
Kwenye hiyo Waefeso ukisoma 9, umeshasoma hapa.
Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Mtu yeyote? Okay. Wokovu sio wa matendo. Lakini tunategemea mtu akiokoka awe na matendo. Sio ili aokoke, ni kwa sababu ameokoka.
Yes.
Anasema hivi, wewe unatembea kiume kwa sababu ni mwanaume. Utembee kiume uwe mwanaume. Mwana kinachoanza eh? Kwa inaanza asili kabla ya mwenendo.
Yes.
Sawa eh? Wewe huu mti ni mparachichi, ndio maana unazaa maparachichi.
Maparachichi.
Kwa ni asili yake ni parachichi. So God changes your identity before he tells you to do something. Kwa sababu pendo la Mungu limemiminwa ndani yako kwa Roho wake, anakuambia mpende jirani yako kama nafsi yako.
My Lord, my God.
God will never require from you what he has never deposited in you.
What he can never. Yes.
Pendo limemiminwa ndani yetu. Alafu anasema tunda la Roho.
Ndio maana pendo ni upendo, matokeo.
Tunda maana yake matokeo. Hizo ndio works of salvation. Tunategemea yule aliyekombolewa na upendo wa Mungu apende.
Not works too. God.
Kwenye Waefeso, kwenye hiyo Waefeso 5 pale, 5:1 anasema kama watoto wapendwao, anasema hivyo mfuateni Mungu Kama watoto wapendwao.
Iko hivi.
Umeona? Mfuateni Mungu, mimic God. Alafu asemaje? Mkaenende.
Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi akajitoa kwa ajili yenu.
Ehe. Kwa aliyeanza ni nini? Yeye ndiye aliyeanza kutupenda. Kwa na sisi tunamwiga yeye. Mwigeni, mfuateni. Mimi neno pale mwigeni pale Kiingereza inaitwa be ye followers, mimetes, mimic Kiingereza hiyo.
Asili.
Kumimic ni kuiga mwenendo wa mtu. Kwa sababu mwigeni Mungu alivyowapenda ninyi. Kwenye Yohana anasema sisi twapenda kwa sababu yeye alitupenda sisi kwanza.
My God.
Kwa kupenda wengine sisi ni matokeo ya Roho aliyeko ndani yetu, ya wokovu tuliopokea.
Jesus.
Kwa works of salvation are not works for salvation. Tofauti kabisa. Hatujaokolewa kwa matendo yetu mema. Tena Tito, nenda soma Tito. Haya, twende hapo tumalizie.
Jesus.
Tumalizie haya matendo hapo. Nenda Tito 3 mstari wa 5.
Jesus. Jesus. 3:5 Biblia inasema hivi, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa.
Tuliyoyatenda sisi. Kwa kuoshwa. Kumbuka hapa Yohana Ufunuo ametumuza kuoshwa kwa damu yake. Kwa kuoshwa.
Oh
Kwa kule kuoshwa si kwa sababu ya matendo yetu.
Jesus.
Kiingereza anasema not by our works of righteousness.
Oh Lord.
Huko mbele anaonyesha our works of righteousness ni muhimu baada ya kuwa umemwamini Yesu Kristo.
Oh Lord.
Kwa matendo mema hayamuokoi mtu, Yesu ndiye anayeokoa. Yesu akimwokoa mtu huyu, tunategemea aonyeshe matendo mema sawasawa na Kristo aliyempokea. Kwa haianzi ufanye matendo mema ili uokoke. Unafanya matendo mema kwa sababu umeshaokoka, una asili ya wema.
Hata kama kuna matendo mengi mazuri kiasi gani. Unajua mtu anaweza akarely kwenye tendo moja.
Hauwezi kuwa umeokoka.
Biblia imekanusha kabisa hapa. Imesema he saved us not because of any work, oh God, of righteousness that we have done, oh God, but because of his own compassion and mercy.
Yeah. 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 Done, yes. Kama ni compassion and mercy, maana yake is all his heart.
Cha, cha, cha.
You didn't contribute. Kwa salvation ukicontribute ndio dhambi.
Cha, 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 cha.
Mbinguni lele mama uendi. Kama wajitahidi kwenda uendi. Anakuambia asubuhi kabisa usije ukahangaika. Wewe tafuta njia yako nenda jehanamu. Kwa sababu it's not of works. Ndio maana hakuna boasting. You boast for what you worked for.
Usije ukajisifu.
Unajisifu kwa yale ambayo umeyatengeneza.
My Father, my Lord.
Wewe unaingia mbinguni pale anasema unajua Bwana, unajua mimi nimeingia hapa nimejitahidi sana. Niliacha kuvuta bangi, niliacha kuvuta sigara, baadaye nikaacha hivi, nikatoa sadaka sana, ndio maana nimeingia hapa. Alafu wewe mwenyewe ndio umeokoka leo kafa kesho. Unasemaje sasa hapo?
Jesus.
Mtu anaanza kuboast, I did that and did that.
Unakosa cha kuzungumza.
Haya kweli kuacha haya mambo mabaya ni kitu kizuri. Kitu kizuri. Shida ni kwamba haziokoi. Matendo mema
Mwizi msalabani atatokea hapo hapo, atakwambia mwamba, hebu tulia kwanza.
ndio ya
Unajua ilikuwaje kwangu?
Sasa kwanza mimi sijaongoza sala ya toba.
Sijatoa fungu la 10.
Sijatoa fungu la kumi.
Sijabatizwa, sijapitia mafundisho ya kipaimara.
Sijakuwa kiroho. Lakini tuko pamoja. Nipe tano.
Rika shatariama. Hey God.
Akamwambia niko hapa. Kwa it's like this is a fact of the gospel.
Jesus.
Ule mwizi msalabani anavunja theolojia zote za watu wengi.
My Lord, my God.
Kwa hiyo kwanza wokovu tuseme ni kazi ya Mungu. Lakini kwa sababu tumeokolewa na Mungu mwema, lazima tujifunze kwenda kwenye mwenendo mwema, kwa maana ya fundisho sahihi na tabia njema. Haya ni mambo mazuri. Paulo kabisa, Tito kabisa anasema haya ni mambo mazuri kabisa kabisa, lakini hayaokoi. Anayeokoa ni nani? Yesu. Kwa kutumia nini? Dhabihu au damu yake ndio inayoosha kabisa. Matendo yetu hawezi kutuosha kabisa. Kwa hiyo lazima tupangilie hivi vitu ili tusichanganye unaposoma Ufunuo. Sababu watu wengi wanafikiri Ufunuo ni kitabu cha inafundisha watu kwamba kuna Wakristo hapa. Wale mtu anaongeaga utumbo. Mtu anasema niliona kuzimu, nikaona mtakatifu mmoja kwa kuzimu. Mtaka aliyeoshwa na Yesu, yule ambaye roho yake imeungana na Yesu yuko kuzimu. Wewe ulikuwa umezimia. Ulipozimia ukaona mauzauza, zinduka. Watu wanaona vitu vya ajabu kabisa. How can you see a believer in hell?
Never.
A believer. Yule ambaye amehamishwa.
Kwa Yesu ameponyokwa.
My God.
Ameshindwa kushikilia. Yaani Yesu sasa ameanza kuponyokwa. Unajua unaweza kutukana nguvu ya Mungu ukafikiri unahubiri Injili, kumbe unamtukana Mungu. Tuache.
Nayajua matendo yako.
Yes.
2.
Yes.
Twende Ufunuo.
Kwa lengo la haya matendo ni kwa ajili ya mambo yanayohusiana na mwenendo wa waamini. Mwenendo kwenye Injili, mambo yanayohubiri. That's what they are talking about. Works. Na tujaokolewa kwa matendo. Sababu salvation iko kwenye Ufunuo 1:4 hadi 6.
Oh God.
Sasa tunadili hapa na najua matendo yake. Angalia kwenye 2:2 amerudia.
2:2. Nayajua matendo yako na taabu yako.
Hiyo ni Waefeso.
Okay. Twende ni Waefeso.
Hiyo ni Waefeso. Twende hiyo tunasema kanisa la Waefeso, kanisa la Waefeso.
Okay, yeah, yes. Okay.
Tuone Ufunuo hapa hapa.
All right.
Efeso.
I get.
Alafu nenda 2:9 kanisa lingine.
2:9 inasema hivi: naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri.
Hiyo ni Smyrna. Anaambia
Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi na sio, bali ni sinagogi ya Shetani.
Mbona anasema najua? Kwa anazungumza mwenendo wao hapa. Nawajua, najua. Angalia 2:19, 2:13. Hapo chini yake malaika kanisa la Pergamo.
2:13 Biblia inasema hivi: najua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe
Walishika sana jina langu.
walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku ya siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu hapo wakati wa Shetani.
Yes. Kwa anaeleza mambo yaliyotokea kwenye hilo kanisa. Kwa hawa tayari ni waamini. Sawa eh? Na unakumbuka maana ya malaika wa kanisa eh? Sawa.
Yes.
Angalia, okay, kwa actually huu mtindo wenye nyaraka zote za maonyo. Kwa mfano kwenye Waefeso mmoja pale anawaambia mmeketeni na nini na nini, alafu nawaombea, alafu anasema huko anaanza kuwaonya mwibaji asiibe tena.
Matendo. Asiibe tena, yes.
Ndicho anachokifanya hapa. Kwa it's not special. Ndicho anachokifanya hapa. Anawaambia kuna vitu mnavifanya haviko sawa kama alivyosema kwenye makanisa mengine. Sawa eh?
Yes.
Angalia kwenye 3:1 kanisa 2:19, angalia kanisa lingine.
2:19 Biblia inasema, nayajua matendo yako na upendo wako na imani na huduma ya subira ya subira yako.
Subiri. Kwa ametaja tena najua matendo yako. Angalia hapo, najua nenda hiyo ni 3:1.
Tena ya kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Yale ya kwanza.
Lakini na neno juu yako ya kwamba
Kwa na neno hapo ni maonyo anaweka.
anaanza maonyo.
Okay.
Yes.
Nenda kwenye 3:1. Tumetoka 2:19 eh?
Yes.
3:1. Nasema
3:1. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliyo na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Sawa.
Na yajua matendo yako ya kuwa.
Najua matendo yako. Unasema matendo yako. Kwa najua matendo yako. Good. Nenda kwenye 3:8 kanisa lingine.
3:8. Kanisa jingine hapa. Na yajua matendo yako.
Najua matendo yako. Tulia tu. Tena tunayajua. Ni ujuaji tu leo. Najua 3:8 hiyo. Si ndio? Nenda 3:15.
3:15.
Ni kanisa la Laodikia hilo. Na mwisho.
Laodikia wanaambiwa, na yajua matendo yako.
Najua matendo yako. Pause tu mtumishi kwanza. Kwa issue hapa alikuwa anazungumza nini?
Yeah.
Mwenendo wa waamini
Wow, yes.
na viongozi wake. Issue za tabia na doctrine, mambo wanayofundisha. Kwa anakemewa.
Okay.
Sawa. Sababu kwenye kukemea hivi ina changamoto, kuna kitu. Kwa hiyo unaona makanisa matano kati ya 7 yamekemewa na kurekebishwa.
Okay.
Sawa eh? Alafu mawili ndio yamesifiwa.
Okay.
Mawili. Tunaweza tukacheki kidogo. Kwa hiyo unaona namna anapoonyesha. Sasa shida ya nini? Kwa nini wanakemewa na matendo na unaonekana kama anawatishia, anawaambia naja upesi? Alafu naja upesi kufanya nini? Angalia, ametumia najua matendo yako consistently, alafu akatumia naja upesi consistently bila kuacha. Nenda kwenye 2:5. Turudi sasa kwenye naja upesi.
2:5. Biblia inasema hivi. God. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza.
Maana yake kutubu pale sio kuomba. Watu wengi wana shida ya toba pale. Kutubu pale, ukatubu maana yake metamelomai au ni kubadilika ulivyokuwa unafanya. Tubu. Kwa kama ulikuwa unaiba unaacha. Ndio tubu. Ndio neno change, ni change, meta change, metamorphosis change.
Change the way you think and do things.
Okay.
Ndio maana yake. Kwa hiyo anaambia badilika.
Jesus, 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 Jesus.
Alafu anasemaje?
Basi ukatubu ukafanya matendo ya kwanza.
Mbona anaambia rudi kwenye yale ya kwanza?
Ehe.
Kwa hiyo ndio toba. Sio lie, sio lia. Ukatubu ukafanya matendo ya kwanza.
Matendo ya kwanza.
Watu wengi wakisikia neno toba wanasikia kilio.
Wanaanza maombi ya.
Kutubu hapo ni mambo, acha kufanya haya, nenda kafanye haya, ndio kutubu. Stop doing this, change meta.
Jesus, Jesus, Jesus.
Umeona anachosema? Ehe. Hiyo ni 2:5. Ukatubu, ugeuke.
Lord, Lord, Lord.
Ehe, aendelea, malizia utuone maneno.
Ngoja kwanza. Mimi napenda amplified anyway.
Soma hapo.
So remember the heights from which you have fallen and repent, in bracket, change your inner self, your old way of thinking, your sinful behavior, seek God's will.
Ehe. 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 Not pray. Yes.
Ndio maana ya repent.
Ameweka repent. Kwani Amplify siko siku zote? Mbona usikia maombi hapa tunatubu, tunasikia maombi.
Tubu, alafu tunapiga magoti tunaanza kuimba wimbo wa
Watanzania tutubu, maana yake wanaanza tubadilike. Sasa mbona mnaenda kanisani kuomba? Nenda kafanya uinjilisti wa kuhubiria watu wabadilike. Ndio namna ya kutubisha watu. Kwa maana change. Stop old way.
old way of thinking.
Find a new way of doing things.
Jesus.
Kwa tubu maana yake kama ulikuwa unaelekea huku, unaelekea huku, ndio toba.
Your sinful behavior.
Sio alafu kesho unafanya.
Sio,
Alafu kesho unafanya. Hiyo sio toba.
that is not that.
Hiyo ni kuzinguana.
Michezo ya kuigiza.
Because the best way is you change what you used to do, how you think. Ndio metanoia, toba. Metanoia. Meta, change. Noia. Noeo maana yake because of information you received. Kwa ukipokea maonyo alafu ukaanza kuenenda sasa na haya maonyo, ndio umetubu. Kwa kama ulikuwa unakuja kazini saa 5 nikakwambia tubu, unatakiwa uje muda unaotakiwa, kama ni saa 1 ndio kutubu.
Maana yake uanze kuingia saa 1.
Ukianza kuja saa 1, ongera umetubu bwana. Lakini unaenda unalia alafu unarudi tena saa 5. Okay. Leo kuna watu wanamchora Mungu. Unafanya uhuni Jumatatu mpaka Ijumaa, alafu Jumamosi unaanza kutubu, kumwambia.
Jumapili unaenda confess. Confess.
Kwani hajui?
Ambia Bwana nilifanya hiki.
Akuona.
No, nilifanya hiki. Si ndo malaika seko pale?
Okay, sawa. Alafu asemaje? I'll come quickly, naja upesi. Naomba usome hiyo 5.
Tusiendelee. Inasema oh yeah, ukatubu ukafanya matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo naja kwako. Oh God.
Naja kwako. Anakuja kufanya nini? Kumuua? Sababu Yesu hawezi kuja kumuua mwamini.
Nami nitakiondoa kinara chako katika Jesus.
Well, hapo maana yake nini? Atakosa thawabu. Hizo ni thawabu inaweza kuzungumzwa. Kwa hiyo ni kweli tumeokolewa kwa neema, ila matendo yetu yana thawabu mbele za Mungu.
Yes.
Usipofanya sawa sawa na neno la Mungu au sawa sawa na Kristo, unakosa thawabu. Ndio maana sehemu nyingine anasema nitaondoa kinara. Tuangalie sehemu nyingine atawaambiaje.
Okay.
Hapa amesema kinara. Tubaki na hiyo. Nenda kwenye 2:16 kanisa la
2:16 inasema hivi, oh Lord. Basi usipotubu naja kwako.
Maana usipo tena usipogeuka, usipo repent, usipo change direction, usipoacha hii ukafanya hiki, naja kwako upesi.
Nami nitafanya vita juu yako na kwa huo upanga na kinywa changu.
Okay, upanga ambao kichwa cha Mungu, kichwa chake ni nini? Si neno la Mungu.
It's the word of God.
Yes, okay. Endelea hapa. So wengine wanataka kufiga kwamba Yesu anakuja ameshika shwa shwa.
17.
Soma hapo.
Yeye aliye na sikio na asikie, alisikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa.
Nasikie. No, nenda 2:25.
Oh God. 2:25 inasema hivi, ila mlicho nacho kishikeni sana.
Amesema kishikeni, maana yake ubaki katika uaminifu. Hold fast. Hold fast till I come. Maana yake tunategemea mwamini akipewa kweli aendelee katika kweli.
Jesus.
Asiedit, asianze kuhubiri mafunyo funyo, asianze matendo yasiyofaa. Kwa nini? Kwa sababu mwenendo wake una thawabu.
My God.
Lakini asipofanya hivyo atakosa thawabu siku ile. Angalia, nenda 3:3.
3:3. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo.
Hiyo ni 3:3 tunasoma
Yes, yashike hayo Na kutubu. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hautaijua saa nitakayokuja kwako.
Kama mwivi. Maana yake kuna kitu atakuja kufanya. Sawa. Angalia anachozungumza. I will come. Sasa anasema I will come quickly. Hapo amesema nitakuja saa usiyojua. Hapa anasema nitakuja saa usiyojua. Quickly. Okay. Angalia kwenye 3:11.
11.
Nataka uone marudio ya haya maneno ambayo tunaona yanaenda pamoja.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa akaitwaa taji yako.
Ametumia tena shika sana kama alivyotumia kwenye 16 na 23. Akaitwaa taji.
Yes.
I like that. Kwa tayari ameelezea. Usiposhika sana ulicho nacho, maana yake ile injili uliyopokea. Kama ambapo Paulo alikuwa anambia Timotheo, usipoteze, endelea katika yale yale. Ukianza kuwander away na kuanza kufanya mambo yasiyofanana na injili, unapoteza taji yako. Sawa. Kwa hiyo wewe utaokolewa, lakini taji yako hautakuwa nayo. Maana yake utakuwa mwamini asiye na matokeo ya kiungu. Hiyo ndio essence ya kuonywa hapa. Hiyo ndio essence ya kuonywa. Na Paulo anawaambia Wakolosai, siku ile ya ukombozi ninyi ndio taji yangu na furaha yangu mbele za Mungu. Kwa sasa unaenda unakuta apostol amesimama pale, ana watu 5, 20, 80, 100 aliowasaidia kumjua Yesu na wako pale. Alafu wewe unasimama umekaa hivi. Ni kweli unao usalama, uko ndani ya Baba, lakini unachekesha.
Yeah.
Ndio maana anasema Paulo, Petro anasema tusije tukaona aibu mbele zake. Kwa hiyo kuna kuaibishana pia. Wote tumeokoka, lakini wewe unafanya jitihada za kuhakikisha hichi kitu kinaenda mbele. Wengine wanalala na kuguruma, asi nimeokoka bwana, inatosha. Uinjilisti hawaendi. Kusaidia kwenye huduma hawafanyi. That's deadly. Hicho sio kitu kizuri.
Taji yako.
Unapoteza taji yako.
Kinara.
Unapoteza kinara kinaondolewa. Yeah. Kwa hiyo hazungumzi na ndio maana ukigundua hivi vitu vyote, wokovu ni sasa. Lakini unaona hivi vitu ni futuristic. Baadaye nitaondoa. Mtu asijeitoa taji yako. Ni mambo ya baadaye yote, futuristic. Lakini wokovu ni nao. Unaokoka leo unapomwamini Yesu Kristo. Si sawa? Kwa unaona hivi vitu ni taji, ni mambo ya baadaye.
My God, my Lord.
Unaona? Kwa hiyo anaambia mambo ambayo yatatokea. Kwa hiyo yale anayoambia mambo ambayo yatatokea kwa haraka, alikuwa anaonyeshwa namna ambapo hiki kitu anachokifanya haya makanisa wakiendelea kufanya watapoteza kitu cha msingi mbele za Baba. Sio wokovu. Wokovu ni kazi ya Yesu, mwenendo wao. Kwa hiyo kwa mfano mimi ni mtoto wa baba yangu.
Thank you, Jesus.
Hakuna anachokifanya kuwa mtoto wa baba yangu, mtoto wa mzee Melayeki zaidi au kupunguza hiyo nafasi. Mimi ni mtoto na DNA ya mzee. Hana cha kufanya. Ila mzee anategemea angalau nikifanya kazi au nimkumbuke wadogo zangu. Hiyo sasa ni nini? Hiyo ni reward ya utendaji wangu wa kila siku. He'll be proud of that. Lakini nisipofanya itakuwa na aibu. Tukienda nyumbani kwa anasema, kwa hiyo tangu uende Dar es Salaam umefanya nini? Una miaka 25 Dar es Salaam, hata hujawahi kumtumia baba yako nani hela ya vocha.
Oh, Jesus.
Umeona sasa? Utakuwa na aibu mbele zake. Umeona? Unakuwa ni Mkristo asiye na matokeo. Na hii nitakuja, nitakuja, nitakuja. Salvation is past, tushamalizana. Nitakuja, nitakuja. Amesema mpaka kwenye sura ya mwisho. 22. Ndio tumesema tunamaliza, kumbe tunaweza kumaliza. Kwa hiyo anafunga sura ya mwisho kuonyesha kitabu hiki kinahusu karama, nani? Kinahusu taji tutakayopewa baadaye. Anamaliza kabisa 22 mstari wa 12. Naomba usome 12.
12. Biblia inasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami.
Naja upesi imetamkwa. Angalia, hiyo anamalizia hichi kitabu. Kwa hiyo kitabu hiki kilikuwa kihusu wokovu, kilikuwa kinahusu reward of faithful servants in Christ.
Reward. Okay.
Ni reward. Salvation is not a reward. Salvation is a gift. You work for a reward, a gift is free. Salvation is not a reward of our works. Salvation is a gift of God through Jesus Christ. You receive by faith. But reward is something you work for. Angalia neno reward pale, Kigiriki chake ni misos. Ngoja nikuonyeshe. Ni 22 ngapi? Asante Yesu kwa Kigiriki.
22:12.
Ni 22:12. Ngoja nikuonyeshe hapa. Na ndio maana kama mchungaji ni vizuri kuzoea kutembelea lugha za asili ya Biblia, Kigiriki kwa Agano Jipya na Kiebrania kwa Agano la Kale. Let me show you hilo neno. Kama tungekuwa tunafanya homework zetu wachungaji kwenda huku, tuna mambo tusingeyasema.
22:12. Angalia 22:12 asemaje? And behold I come quickly. Alisema huku mwanzo quickly quickly nyingi. Unakumbuka? Kwa hiyo anaendelea. Kwa hapo katikati kuna maono yametokea. Lakini jumla haya maono ni reward.
Okay.
Angalia, I come quickly and my reward is with me to give every man according to his work. Kumpa kila mtu sawa sawa na nini?
According to his work.
Soma hapo. Kumpa kila mtu sawa sawa na nini?
Sasa, oh God, oh God. Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Kwa hiyo ni kumlipa. Huyu mtu ni nani hapa anayelipwa? Waamini. Kwa sababu wasioamini hawatakuja mbele za Mungu.
Believers, yeah.
Watakuwa wameshahukumiwa. Si ndio? Watakuwa wameshahukumiwa. Kwa hiyo anazungumzwa hapa ni waamini. Sisi ndo tunapokea ujira kwa Baba, kwa sababu asiyeamini hawezi kumtumikia Mungu, hawezi kupewa ujira wowote. God does not send dead people to serve him. He sent believers. That's why he reward believers.
Jesus.
Na ujira unatofautiana kulingana na utendaji wa kazi. Kwenye Wakorintho wa kwanza 3 Paulo ameelezea. Wengine ni gold, wengine ni silver, wengine ni mawe, wengine ni mbao, wengine ni nini? Majani.
Yeah.
Yule ambaye amefanya kazi ovyo ovyo juu itapimwa, itapotea.
Kazi yako itapimwa, yes.
Lakini yeye ataokolewa kwa moto. Sawa? Ameweka vizuri pale. Na tutaenda kupitia baadaye tumalizie hapo. Kwa kazi zetu zitapimwa, lakini wokovu wetu haupimwi. Sababu wokovu Yesu ameshapimisha mwenyewe.
Yeah. Yaani kazi yako na wokovu
Wokovu ni kazi ya Mungu. Kazi yako ni kwa ajili ya reward, utendaji wako.
ni reward. My God.
Lazima useparate vitu. Ukichanganya tu, so works or for the reward. Salvation is not for works. It's not by works. Salvation is by grace through faith in Jesus Christ.
Faith in Christ Jesus.
Iko sawa eh? Anasema kumpa kila mtu reward. Reward neno la Giriki misthos, M I S T H O. Misthos maana yake, ngoja nisome Kiingereza to after Kiswahili. Dues paid for work. Dues paid for works.
Paid for works, yes.
Wao ni mshahara. Wages, hire. Angalia, a reward used for fruitful naturally result from toils and endeavor. Ni haya ni mambo ni vitu unavyopata kulingana na vitu unavyofanya kwenye utumishi wetu. So there is no reward in being a son of God. The reward is in being a servant of God. So sonship is by grace. Servanthood is when you work. Yesu siku ile atasema vema mwana mwaminifu. Vema mtumwa mwaminifu.
Mtumwa.
So mbali na kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ninaweza kumtumikia baba yangu. Kuzaliwa na baba yangu Mungu katika Kristo sikulipa chochote wala silipii chochote. Ila utumishi wangu una reward.
Wow.
No. Kwa Ufunuo ni kitabu kinachozungumza about reward of good work and bad work.
Reward.
Sawa eh? Sawa. Iko wazi kabisa. Kwa kazi ya mtu itapotea kama hajajenga katika Kristo.
Yeah.
Unaona? Kwa mstari huo ndio mstari wa 10 na ngapi nasoma? Wa 12.
12.
Ni malipo ya kazi tunazofanya baada ya kuwa tumemwamini Yesu Kristo. Ndio maana kwenye Wakorintho, kwenye Waebrania anasema Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu.
Yeah.
Kwa kazi zetu Mungu anazicheki japokuwa hatujaokolewa na kazi zetu.
Jesus, Jesus,
Hazipotezei kazi zetu. That's very important.
God.
Tunamalizia na mstari wa 12 20. Tumalizie na 20.
Lord Jesus. Yeye mwenye kushuhudia haya asema, naam, naja upesi.
Shuhudia.
Amina, na uje Bwana.
Na Bwana Yesu. Kwa anamaliza Yohana.
Yes.
Kwa hiyo ile kuja upesi ni kwa ajili ya kuja kutoa nini? Ujira.
Reward.
Kumbuka huyu mtu anaona, unajua kwenye maono unaona, unaweza kuona siku mbili, miaka 2000 kama ni siku moja. Kwa alikuwa anaona things happening like kama ziko hapa. Ndio maana alikuwa anaona quickly, karibu na vitu, alikuwa kwenye maono. Angalia. Angalia hapa.
Jesus.
Anasema ameweka vizuri kabisa, anasema yeye mwenye kuyashuhudia haya asema. Na huko tunasoma kwenye 12.
Tazama naja upesi.
Tena kuna sehemu nataka nisome hapa.
Ujira wangu mkono. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Kuna sehemu anasema kisha nikaona Yerusalemu wa mbinguni.
Okay.
Ngoja ni search hiyo Yerusalemu wa mbinguni.
Alafu tumalizie hapa Ufunuo wa Yohana.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yerusalemu wa mbinguni. Unaona inafanya kazi? Kwa hiyo nimekupa summary kwa kutokea mwanzo, aone ya kwamba kitabu kinahusu nini.
Ili mtu hata akiwa anasoma apate picha.
Asiwaze vitu vingine.
Kwa wale ambao wamekwisha soma, wakienda na knowledge hii tena warudi kusoma, wataelewa vizuri.
Yes. Angalia kwenye hiyo. Akanichukua katika roho 21:10.
21:10.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu kushuka kutoka mbinguni.
Okay.
Angalia 11. Kushuka kutoka mbinguni, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza mfano chenye thamani nyingi sana.
Wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito.
Alafu akasemaje?
Kama kito cha yaps, safi kama bilauri.
Kwa ameelezea Yerusalemu. Ukishuka mbinguni. Kuna kitu anachosema juu ya Yerusalemu.
Jesus, Jesus, Jesus.
Akasema, kuna sehemu anasema sasa yamekuwa makao ya Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo nikuonyeshe hiyo.
Oh wow.
Maskani, yeah. Maskani. Kwa hiyo nikuonyeshe mstari wa 3.
Yes, ukuta wake.
21:3. Anasemaje? Nikasikia sauti kubwa kutoka kwenye kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na Adamu, nao watafanya maskani pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Hii pamoja na wanadamu ya.
Kwa hiyo maana yake wanakuwa pamoja.
Yes.
Na hii ameeleza kwenye waraka kwa Waebrania 12:22. Basi unavyonichekaga sasa. 22 anasemaje?
Hebu soma, sijafika. Ibrania 12.
Bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni.
Yeah.
Actually anasema waamini wako hapo Yerusalemu wa mbinguni.
My God.
Kwa hiyo Yerusalemu wa mbinguni hapa ni nini?
Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika.
Hapa anadiita mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Maana sasa hawa watu walioko Yerusalemu wa mbinguni ni roho za watu wenye haki waliokamilika. Kama wasoma hiki kitabu chote kwa muktadha, kilichowakamilisha ni dhabihu ya Yesu Kristo.
Okay.
Sawa? Ndicho anachozungumza kwenye sura ile sura 21 pale anapomaliza. Kwa hiyo hapa anasema tumeufikilia. Yohana aliona imeshuka.
Jesus.
Kwa hiyo alichoona ni uhalisia katika Kristo. Tunakuwa maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kwa lugha rahisi, katika roho zetu tumeungwa, tumekuwa pamoja. Biblia inasema vizuri kwenye Wakorinto wa kwanza 3:9, sisi ni nyumba ya Mungu, ni jengo la Mungu. Sisi ndo maskani ya Mungu. Kwenye waraka wa kwanza Yohana 3:16 anasema, je, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu ambalo Roho wa Mungu anakaa ndani yako? Yerusalemu wa mbinguni ni waamini.
Okay.
Ilishuka kutoka mbinguni, maana yake nini? Alikuwa anazungumza habari za ufufuo wa Yesu Kristo na sisi kupokea na kufanyika makao pamoja na Mungu. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Roho moja naye.
Kwa tunaweza tukasema nyaraka hizi ni kuwaonya hawa watu. Sasa kuna vitu vingi alivyowaonya ambao muda wetu usingetosha kuzungumza. Muda mwingi kuna vitu vingi alivyowaonya hapa ambao ilikuwa ni matendo yasiyofaa yaliyokuwa yanaendelea kwenye hilo kanisa. Tusingepata muda wa kupitia kila aina ya tendo ambao mengine ilikuwa na mafundisho kama mafundisho wa Nikolai, makina Yezebel na vitu kama hivyo. Hivi vitu vyote ilikuwa inazungumza kina Nikolai, Yezebel nini ni mafundisho potofu. Lakini pia akasema habari za mwenendo wao usiofaa.
Faa, yeah.
Kwa ni mwenendo kwa maana ya wanafanya nini, kama ni washerati, kama ni wizi, kama ni nini, kama nyaraka zingine.
Lakini yes.
Alafu na mwenendo katika Injili, wanafundisha nini?
Mafundisho.
Mafundisho ya Nikolai, mafundisho ya kishetani, mafundisho ya mambo ya kina Yezebel. Yezebel, Nikolasian, yote ni lugha ya kuzungumzia aina za mafundisho potofu yaliyo kwenye makanisa hayo walioandikiwa. Hii ndio kilicho kwenye hizo nyaraka. Hizo ndio kwenye hizo nyaraka.
Simple.
Kwa mtu anapofanya study sasa, ni vizuri asikomae na mstari, atumie mstari mwingine kutafsiri huo mstari. Shida ya Wakristo wengi wakisoma Yerusalemu wa mbinguni ananyanyua hivi. Kwa hiyo Yerusalemu iko juu. Read the other places Yerusalemu imetajwa. Kwenye Old Testament Yerusalemu inatajwa kama future. Wataifikia Yerusalemu. Lakini hapa anasema tumeifikia Yerusalemu.
Cheers.
Kwa Sayuni tumeifikia Sayuni, hata Sayuni. Kwa Sayuni kutoka kule tunakombolewa kutoka Sayuni. Wale waliokombolewa watafika Sayuni, Zaburi ya 126. Lakini ukija hapa unaona tumeifikia Sayuni, mji wa Mungu. Kwa hiyo kuna uhalisia ambao umetokea katika Kristo ambao kwenye Agano la Kale ilikuwa ni futuristic, ilikuwa ni promise. Yaani katika Kristo tuko Sayuni.
Ingekuwa ni mimi.
Yeah.
Tungeanzisha madarasa ya kufahamu neno la Mungu kwanza, tukaachana kuhubiri habari zingine makanisani.
Tukafahamu kwanza neno la Mungu.
Tukafahamu kwanza neno la Mungu. Maana hii ndio inatupa shida hata leo.
Yeah.
Yeah.
Na hapo tumekimbiza kimbiza, hapo kuna mambo mengi nataka niyaseme, lakini muda wetu usingetosha kabisa. Kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni rebuke. Rebuke maana yake ni kuonya. Na alikuwa anaonya kwa upendo. Labda nimalize kwa hiyo. Hii aina ya rebuke na watu wengi wanasoma vibaya tu. Soma kwenye 3:19 anavoonya.
Ufunuo 3:19.
Yes.
Biblia inasema hivi, oh God, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi.
Kwa hiyo haya ni makemeo ya upendo. Kwa hizi nyaraka zote ni kwa sababu Mungu anawapenda, ndio maana anawaonya.
Na anategemea nini? Uwe na bidii na ukatubu.
Kwa maana yake ufanye nini?
Repent, change your way of thinking.
Waache. Way of thinking and doing what you have been doing. Yeah, that's the issue.
Apostle, tumalizie hapo kwa leo.
Yes, sir. Yeah, tumshukuru tu Mungu.
Ndio.
Tumesogeza hapa until further notice.
Omba na mtu ambaye ametusikia. Sina maneno mengi ya kuzungumza.
Yeah, haya niombe na ndugu mtazamaji wetu. Kwanza kabisa niseme Yesu anakupenda sana.
Jesus.
Hata maonyo yake ni ya upendo. Lengo sio kumharibu mtu yeyote, lakini kumleta katika nafasi ya kuona upendo wa Mungu na kudhihirisha kama mwenendo wake wa kila siku.
Sure.
Kwa hiyo jambo la msingi sana kwamba kama unatufuatilia, tunaamini umesikia kwamba God is love and he loves you. Kwa taomba kwa ajili yako ukiwa na issue yoyote unataka Mungu akusaidie, kama umesikia ujumbe huu umekujenga na umekubali kumwamini Yesu Kristo, actually unaweza ukatesti, ukatuma jumbe kwenye contact zako kwenye account hii, then ukasema kama kuna kitu ambacho kimekubariki na unatamani kusema.
Thank you. Yes. Yes.
Lakini pia tunaomba kwa ajili yako ukiwa na changamoto yoyote. Tunaamini kwenye utendaji wa nguvu za Mungu. Yesu amefufuka na anatenda hata sasa. Alisema yeye aniaminie mimi, kazi nifanyazo atazifanya naam na kubwa kuliko hizo, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Tunaamini utendaji wa nguvu zake kwa sababu tumemwamini yeye.
Yeah.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya msikilizaji na mtazamaji ambaye amekuwa pamoja na sisi wakati huu.
Abba Father, thank you. Thank you, Lord.
Tunaomba na kupokea kwamba nguvu zako zinaendelea kumuimarisha na kumsaidia katika hali zote, katika jina la Yesu.
Name of Jesus Christ.
Asante kwa sababu ya upendo wako ulio wa ajabu sana. Unamsaidia katika kufahamu maandiko kama ambavyo amekuwa amesikiza mwanzo mpaka mwisho, aweze kuelewa mambo haya kama halisi kwenye moyo wake. Pengine amesikia vitu ambavyo ni vipya kwa mara ya kwanza. Akirudia rudia na kusikiliza session hizi, anaimarishwa. Pamoja na session za nyuma ambazo tumefanya juu ya kuchambua maandiko, tunajua anakuwa katika kuelewa maandiko mpaka atakaposema naielewa Biblia yangu. Kwa kweli nashukuru Mungu amenifundisha kitu kikubwa. Naomba na kupokea kwamba ana uzima katika mwili wake. Jambo lolote ambalo linamfrustrate, tunatamka uzima, tunatamka uponyaji, tunatamka kuwezeshwa, tunatamka restoration kwenye hali ya mwili wake. Viungo vinavyoumwa, viungo vyenye changamoto viwe sawa. In the name of Jesus, amen.
Amen.
Barikiwa sana.
Amen. Asante kwa kuendelea kufuatilia, asante kwa kutenga muda wako na kujifunza vingi kutoka Next Level Mentality sana kwenye hii kipindi cha Bible Reading Program ya mwaka 2022 2023.
Yeah. Tatu.
Tunaelekea kumaliza sasa safari, lakini tunaamini kwamba Mungu anaendelea kusema nawe, anaendelea kusema nasi pia, na tunaendelea kukua na kujengwa katika imani. Mungu aendelee kukutunza sana. Share content hizi na watu wengine. Usisahau kusubscribe, like, comment. Share na watu wengine nao wabarikiwe pia. Utakuwa umeitangaza Injili kwa namna moja au nyingine. Vyema mtumwa mwema.
Na mwaminifu.
Mungu akubariki sana. Excellence is our portion. Mafanikio ni sehemu yetu, ni sisi wenyewe. Tunafanya vitu kwa excellence. God bless you. Till next time. You're such a blessing.